Wachezaji wanautaka mchezo, unajua ni mchezo pili, ni muhimu kushinda ili kujiwekea mazingira mazuri sana. Tukizungumza kwa mtazamo wa kimpira, mchezo huu ni mgumu sana, ni mgumu kwa sababu aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye. Constantine hivi sasa anaongoza ligi ya Algeria, hajaongoza hilo kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora wake, lakini ameshinda mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho ugenini Tunisia. Hiyo vile vile hajaja kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora wake. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na mpinzani mgumu sana, ni muhimu pia wanasimba akalielewa hilo, na kama haitoshi, sisi malengo yetu katika mchezo huu ni kupata matokeo ya ushindi, na tumejiandaa kupata matokeo ya ushindi, lakini kutokana na aina ya mpinzani tunakwenda kucheza naye, kama tukipata sare kwetu itakuwa ni mafanikio makubwa sana, lakini hata kama inatokea bahati mbaya tunapoteza, bado kwetu tunakuwa hatujapoteza lolote, kwa sababu bado tunayo nafasi kubwa ya mechi mbili za nyumbani. Nalizungumza hili ili kuwaondolea presha mashabiki wetu, isije katokea tumepoteza huku alafu kuna watu wakakata tamaa. Na unajua siku hizi magwiji wa kuwakatisha watu tamaa kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari ni wengi. Mtu nakumbuka kuna watu walisema Simba kwa namna ambavyo amecheza na Bravo hawezi kufuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo ukiangalia na kwanza mechi ya kwanza timu imecheza namna hiyo, lakini tayari kuna mtu ameshaondoa timu kabisa katika mashindano. Kwa hiyo zidi kulizungumza hili ili wanasimba waanze kujiandaa kisaikolojia. Kama inatokea tunapoteza na Constantine, bado nafasi tunayo ya kufanya vizuri. Kuna mechi ya tarehe 15 na Sfaxien, na hiyo ndiyo karata yetu ya muhimu kweli kweli, ambayo tunapaswa kwenda kushinda mchezo huo ili kujiongezea alama na kufikisha alama 6 kama itatokea tutakosa alama hapa Algeria, hapa Constantine. Kwa ni muhimu mashabiki tukajiandaa kwa nguvu yote, tukajiandaa kwa nguvu kubwa na mechi ya tarehe 15.
Mwisho kabisa, mwaka mpya unafahamu kutokana na zile ranki ama kutoka Simba kwenye kimataifa kuna wastua ama kuwafanya muonekano labda kutokana na kupita mahoteli zile sehemu za watu wanaozungumza mchezo wa siku ya leo na wakizungumza kama vipi.
Ya kwanza timu maarufu sana hapa Algeria kwa maana ya kufahamika, na tumewahi kuwa na kocha mkubwa kutoka hapa Algeria Benchikha. Baada ya Simba kumchukua Abdelhak Benchikha, umaarufu wetu ukaongezeka sana hapa Algeria. Lakini kwa hapa Constantine ni mchezo mkubwa sana, sababu huku ni mkoani, Constantine ni timu ya mkoani, ni kama unakwenda kucheza na Mungo, maana yake wale wakazi wa Namungo wote, ile ndio inakuwa timu yao na wanakuwa wanaifahamu kwamba kuna mechi inachezwa hapa. Kwa hiyo hapa Constantine, hii ni mechi kubwa sana, ni mechi kubwa kwa sababu inashirikisha timu ya mkoa.